Mkutano uliokuwa ukiongozwa na kamishna mkuu wa polisi Mathew Iteere katika kijiji cha Dide Waride ulitibuka ghafla kwa muda mfupi kufuatia habari kuwa shambulizi jipya lilikuwa likifanywa katika kijiji jirani cha Oldino. Taharuki ikatanda huku baadhi waliohudhuria wakionekana kujihami kwa kila aina ya silaha walizokuwa nazo. Ikabidi Iteere na ujumbe wake pia kuondoka kwa ndege kuzuru maeneo hayo, lakini baadaye ikabainika kuwa ilikuwa taarifa ya uongo. Katika mkutano huo, serikali haswa idara ya polisi na idara ya utawala wa mkoa zililaumiwa pakubwa kwa madai ya utepetevu, kwani polisi wamekuwa wakishika doria, lakini mashambulizi yangali yanafanyika. Hakuna yeyote ameshikwa kwa kuua watu, kuua ng'ombe au hata kuchoma nyumba. Kadhalika, kidole cha lawama kimeelekezewa siasa mbaya katika eneo hili kuchangia mizozo, mizozo ambayo aghalabu hutokea kabla uchaguzi mkuu eneo la Tana River. Kijiji cha Riketa ni magofu tu ya nyumba zilizochomwa na mizoga ya mamia ya mifugo ndiyo imesalia. Baada ya watu 52 kuzikwa usiku wa jana, watu 50 hawajulikani waliko, na shirika la Msalaba Mwekundu linahofia huenda walibachomwa kabisa ndani ya nyumba zao au walizamishwa majini.
Total of 218 families were affected, and currently they are camping at a place known as Dide Waride. There are people confirmed by yesterday, which are physically counted as passed on 52.
Takriban watu 700 wameathiriwa na wanaishi katika kambi kilichoko kijiji cha Dide Waride.
Kijiji cha Riketa hakikaliki tena na mtu yeyote isipokuwa ndege wanaokula mizoga, na kauli mbiu inayokaririwa na kila viongozi ni kwamba jamii hizi mbili pinzani ziweze kusameheana na ziweze kuishi kwa amani, la sivyo hofu ni kwamba ukiona cha mwenzao kocha linyolewa chako tia maji, huenda vijiji vingi vikasalia hivi kutokana na kauli ya kulipizana kisasi. Nikiripotia KTN kutoka kijiji cha Riketa, kaunti ya Tana River, jina langu ni John Juma.